Right, msanii Harmonize pia ameamua kumkingia kifua kaka yake ama za kusema bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Tunafahamu juzi kati Diamond kwenye press conference yake alielezea issue nyingi sana kuhusiana na Wasafi Festival, na mpaka sasa hivi amekuwa akiendelea kuiongelea zaidi, ni kuipa promo, lakini vile vile kuiendelea tu watu wengi sana kujua kipi ambacho kitakuwa kikitokea siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 11 2019 maeneo ya Kijitonyama Posta. So far tumeona Diamond Platnumz baada ya kusema vile kuna wasanii ambao waliwataja hapa, alimtaja Harmonize na Alikiba, lakini kwa upande wa Alikiba tayari alishatusanua nini ambacho yeye alikuwa anakifeel, na tukaona kabisa kwamba akaika wazi kwamba hataweza kuonekana kwenye tamasha la Wasafi Festival. Lakini ukija kwa upande wa Harmonize, Diamond Platnumz mwenyewe pia alikuwa ni mtu ambaye anaamini zaidi kwamba Harmonize atapata nafasi ama fursa ya kuweza kusimama kwenye jukwaa hilo la Wasafi Festival, kama vile ambavyo msanii Diamond Platnumz alielezea. Alisema kwamba yeye anaamini Harmonize pale WCB ni kama nyumbani, ama hiyo ndio sehemu ambayo yeye pia amelelewa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi yeye kuendelea kuonekana nyumbani, kwa sababu pale ndio sehemu ambapo yeye pia amekuwa akiishi. Lakini msanii Harmonize hakuweza kuelezea chochote, hakuweza kuongea chochote kuhusiana na hicho, na tukaona mpaka sasa hivi inawezekana basi ikawa ni kweli msanii Harmonize akawa official kuonekana kwenye show nzima ya Wasafi Festival 2019 akiwa kama msanii ambaye hayuko tena kwenye klabu hiyo ya WCB. Lakini issue inaendelea kuonekana ni kwamba kidesign fulani kama Harmonize na Diamond Platnumz wamekuwa na mabifu ya chini chini. Tumeona reaction yake siku hii ya leo. Hii ni baada ya Harmonize kupost issue yake nyingine kabisa ya show yake ambayo atakuwa anaifanya mkoani Shinyanga kutoka hapa Tanzania. Hiyo show pia ni show ambayo imekuja kwanza ghafla, afu vile vile ni show ambayo pia inafanyika siku sawa na Wasafi Festival ambayo itakuwa inafanyika hapa Dar es Salaam, lakini ukija kwenye show nzima ya show ya Harmonize itakuwa inafanyika mkoani Shinyanga. Iliaminika kwamba Harmonize alikuwa na muda mwingi sana kuweza kupostpone hiyo show ama muda mwingi sana wa kuweza kuandaa ratiba yake kuhusiana na show zote ambazo yeye anaweza kuwa nazo ndani na nje ya Tanzania. Lakini hii imekuwa ni kama namna ambayo amekuwa akiitumia kumkwepa zaidi Diamond Platnumz. Na hii ndio sababu pia tukiangalia Wasafi wamekuwa ni watu ambao sasa hivi kidogo wamepunguza ile hali ya kupiga ngoma za msanii huyu Harmonize, lakini vile tunaona Harmonize mwenyewe pia movement zake zimekuwa za kidesign tofauti zaidi. Yaani nazungumzia movement zake zimekuwa za upande mwingine, ule upande ambao at that time alipokuwa Wasafi ulikuwa ni upande ambao unamdidimiza zaidi. Kwa hiyo ukiangalia hapa issue nzima imekaa kama kidesign fulani, wawili hawa bado kumekuwa na issue ambayo imekuwa ikiendelea kichini chini. Lakini ukija kuangalia Alikiba ndo mtu ambaye yeye aka expose mwisho wa siku na kusema kwamba Diamond amemfanyia kitu kibaya, lakini vile amesema asiseme tu kwa sababu tu anatamani kuendelea kuwa na amani na kila mtu. Kwa hiyo ukiangalia issue nzima zimekuwa kama zikistick kwa maisha Diamond Platnumz akiwa yeye ndo anaonekana kama ni msanii ambaye ana tatizo kubwa sana, kwa sababu kwa nini wasanii hawa wawili wote ambao walikuwa wanatamani kuonekana kwenye show hiyo ya Wasafi Festival na wote wamekuwa kama wakimkana hivi, kila mmoja alikuwa anaogopa ama anamkwepa zaidi Diamond Platnumz kuonekana kwenye show hiyo ya Wasafi Festival. Mengi yameongelewa, wengine wakiwa na uoga zaidi wakiamini kwamba inawezekana Harmonize pia akatengeneza hata ratiba hii ya kuonekana kwenye show ya Shinyanga siku hiyo hiyo moja ambayo Wasafi Festival pia itafanyika. Hiyo yote kwa sababu anaogopa lile jukwaa ambalo yeye ataweza kulipanda, then Diamond Platnumz pia akiweza kulipanda. Yaani tunazungumzia issue nzima ya ushindani, kwa sababu sasa hivi ukiangalia msanii Harmonize tayari ana timu yake, Team Konde Boy, lakini vile vile ukija Diamond Platnumz ana timu yake imara zaidi way back. Kwa hiyo ni kama issue fulani ambayo inaogopesha zaidi katika mziki wa kibiashara wa msanii huyu Harmonize. Ukizingatia sasa hivi Harmonize amekuwa ni msanii pekee kutoka hapa Afrika Mashariki ambaye amekuwa akiwania tuzo ambayo imekuwa kama best act. Yaani nazungumzia wale best act performance ambao akipanda kwenye stage. Kwa hiyo so far akipanda kwenye stage ambayo yeye itakuwa inambidi kushindanishwa na msanii Diamond Platnumz na kuonekana kama kidesign fulani Diamond amempita, basi hii itakuwa ni vibaya zaidi, na ndio maana ikawa ni sababu pia inayomfanya Harmonize yeye kuendelea kupiga shows nyingi sana kutoka hapa Tanzania, lakini vile kuwa na shows ambazo zinaendelea kumpa support na kumpa heshima yeye kutokana na tuzo hiyo ambayo yeye mpaka sasa hivi amekuwa nominated. Meneja vile vile wa Harmonize, hapa namzungumzia Mjerumani 255, yeye pia aliweka wazi kwamba sasa hivi Diamond Platnumz ama WCB na msanii wake Harmonize wako poa, lakini kiundani zaidi kuna kitu ambacho kimefichwa ambacho watu wengi sana wamekuwa wakishindwa kukielewa, kwa sababu ukiangalia issue nzima ya Harmonize hata kuvunja mkataba kulikuwa na sababu ya yeye kuvunja mkataba na kuondoka kwenye lebo hiyo ya WCB. Lakini vile vile kwenye interview ambayo alifanya na Clouds hakuweka wazi, aliogopa kusema, na hii inaonekana pia ni kwa sababu ya usalama wake ama kuna Ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye kampuni hiyo ya Wasafi, na ndio maana imekuwa sababu kubwa sana ya msanii huyo harmonize kuweza kuondoka. Issue ni kwamba huenda tu Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anawakandamiza zaidi wasanii wake, aidha kutoka na lebo yake hiyo ya WCB, na hii ndio sababu ambayo inamshinda yeye pia kumiliki wasanii wakubwa sana kama kina Nandy kuwezekana kwenye show yake, ama kwa wasanii wakubwa kama kina Vanessa Mdee kuweza kuonekana kwenye show zake hizo za First Wasafi Festival. Hii yote inaaminika kwa sababu Diamond amekuwa ni mtu mnyonyaji zaidi. Kwa kuwanyonya watu wadogo wadogo ambao wao bado hawajafika vizuri kwenye level ya kimziki imekuwa ni hali ya rahisi zaidi ukizingatia yeye kuweza kunyonya wasanii wakubwa sana, na hii ndio ikawa ni sababu pia harmonize kuona yo nimekuwa ni mtu ambaye ni mkubwa sana, ni mtu ambaye nimewafaidisha sana WCB, lakini mpaka sasa hivi sijapata kile ambacho mimi nimekuwa nimekitamani kwa muda mrefu sana kukipata, na hiyo pia ndio ikawa sababu ya msanii Harmonize kutoka na lebo hiyo ya WCB. Nikinukuu alichokisema Harmonize, alisema mimi naogopa kusema issue zingine kwa sababu anaamini kwamba kuna watu wengi sana wanaoamini Diamond Platnumz ama kuna watu wengi sana wanaotamani ule msaada ambao Harmonize amekuwa akiupata. Kwa hiyo kama akielezea issue zote ambazo Harmonize amekuwa akizipitia kupitia kwenye record label yake hiyo ya zamani ama management yake hiyo ya zamani ya Wasafi, basi huenda atavunja mioyo ya vijana wengi sana wakiamini basi kupitia Wasafi unaweza ukafanikiwa, lakini vile vile unaweza ukadidimizwa kimaendeleo. Tuliona tu Richard Mavoko alivyotoka record label ya WCB hakutaka kuongelea kabisa ni nini ambacho kilimfanya yeye kuweza kuondoka kwenye record label yake hiyo ya WCB. Kwa hapa inaonekana kabisa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye ana migogoro mingi sana na wasanii ambao wamekuwa wakimzunguka. Kwa sasa hivi timu imeongezeka ukiachana na Alikiba, lakini vile vile kuna timu Konde Boy ambao nao hawa wapo kwa ajili tu maalum ya kumopozi msanii huyu Diamond Platnumz. Inasemekana kwa mwaka 2020 ambapo pia msanii Harmonize atakuja na hit song kali sana, lakini vile vile atakuwa ni msanii ambaye ana shows nyingi sana ukilinganisha sasa hivi mwaka huu 2019. Basi hii itakuwa ni changamoto kubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz kwa sababu tayari Harmonize pia atakuwa amefikisha ile nafasi ambayo Diamond Platnumz ameweza kuifikisha hata robo tu, na hii ndio itampa fursa pia yeye Harmonize kuendelea kupambanishwa zaidi ama kulinganishwa zaidi na msanii huyu Diamond Platnumz. Lakini vile vile msanii Harmonize hata baada ya kudondosha list yake ama show yake ambayo itakuwa anaifanya Shinyanga, Harmonize amekuwa akiaminika ni kwamba ni mtu ambaye anafanya shows zile za chini chini, ama amekuwa akifanya shows ambazo hazina promotion. Nazungumza zile shows ambazo hajazipa jina kubwa sana kama Wasafi Festival ama shows nyingine ambazo zimekuwa zikibang zaidi kutoka hapa Tanzania. Tunaona show yake ile ya juzi kati tu ambayo ilikwenda kwa Uno, ambayo ilifanyika maeneo ya Mbagala. Ilikuwa ni show kubwa sana ambayo vile vile alikuwa ameshirikisha wasanii wengine mbalimbali. Ukizingatia ukubwa show hii ulikuwa umejaza watu wengi sana, lakini kitofauti ni kwamba tu show hii haikuwa ni show ambayo ilikuwa ni ya malipo, ilikuwa ni show baina ya wasanii na watu wao ambao wamekuwa wakiwatazama kwa muda mrefu sana, na ilikuwa ni free show. Ukiangalia msanii Harmonize amekuwa ni mtu ambaye kama kidesign fulani mwaka 2019 amejua kusoma mziki ama amejua kusoma soko la mziki, na hivi ndivyo ambavyo yeye amekuwa akicheza zaidi kimziki, na ndio maana mwaka 2019 pia amenyakua shows nyingi sana ambazo zimeendelea kumpa yeye mkwanja mrefu sana, na hii labda itakuwa ni jibu kwa wale watu wengi sana ambao walikuwa wanatamani kufahamu kwa nini Harmonize amekuwa anafanya vitu vingi sana kwa bure. Kumbe kuna mambo mengi sana ambayo yeye pia amekuwa akiyapata na akiwa akimsaidia yeye katika issue yake nzima ya kimziki. So baada ya kudondosha hata list yake ya show ambayo ataifanya Shinyanga, lakini vile vile msanii Harmonize akaweka wazi pia siku ya tarehe 7 mwezi wa 12 2019 basi ataonekana maeneo ya Mauritius. Hapa nazungumzia pia atakuwa na shows nyingine ambayo pia itafanyika siku hiyo, lakini vile vile aliweka wazi Novemba 22 pia atakuwa na show kubwa sana maeneo ya Oman. Na hapa sasa hivi tumeona wasanii wengi sana kutoka Tanzania wamepata nafasi kama hiyo, lakini kuna ile show ambayo ni kubwa zaidi kutoka Afrika, anazungumzia Interswitch One Africa Music Festival ambayo itafanyika Dubai. Hapa pia tumeona msanii Harmonize pia atapata nafasi ya kuweza kuperform kwenye show hiyo siku hiyo ya tarehe ya karibuni tu hapa mwaka huu 2019. Kwa ukiangalia show hii ambayo itakuwa ni Interswitch One Africa Festival, hii itakuwa ni show ambayo pia itamkanyagisha kwenye stage Diamond Platnumz pamoja na msanii wake wa zamani Harmonize. Na hapa ndipo pia tutapata nafasi sasa ya kuweza kuwapika wasanii wote hawa wawili. Iliaminika ni kwamba Harmonize amekuwa ni mtu ambaye baada tu kutoka kwenye lebo ya WCB amekuwa akimchenga sana Diamond Platnumz, ama amekuwa akimkimbia sana Diamond Platnumz kuonekana naye kwenye show ama kwenye stage moja, na hiyo yote kwa sababu amekuwa ni mwoga sana wa kupambanishwa na msanii huyu Diamond Platnumz.
Kwa hiyo so far majibu yote yataweza kuonekana kama ni kweli Harmonize alikuwa ni mtu ambaye anaogopa kupambanishwa na msanii Diamond Platnumz siku hiyo, basi ya festival hii ya Interswitch One Africa itakuwa ndo siku ambayo msanii huyu pia atapata nafasi ya kuweza kupambanishwa. So far tuliona kuna show ambayo ilikuwa inahitajika kuonekana Diamond Platnumz na msanii huyu Harmonize, lakini show hii haikuweza kufanyika kwa sababu Harmonize pia hakuweza kutokea. Kwa hiyo Diamond Platnumz aliweza kutokea na kufanya show yake, lakini Harmonize pia hakuweza kutokea, na sababu kubwa ndio ikawa ni hivyo kwamba Harmonize amekuwa akiogopa ama amekuwa ni msanii ambaye amejiona bado hajafaa kulinganishwa na Diamond Platnumz, ama ni mtu ambaye ameogopa vitishio vingi sana ambavyo Diamond Platnumz amekuwa navyo kwenye stage mbalimbali ambazo yeye tayari ameweza kuzimiliki. Nikizungumzia ukubwa wa Diamond Platnumz kwenye issue nzima ya performance, tunaelewa mara nyingi sana amekuwa akinyakua tuzo nyingi sana, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye anajaza umati wa watu wengi sana kwenye show zake nyingi ambazo amekuwa akizifanya. Lakini vile vile hii imekuwa ni fursa kwa mwaka 2019 kwa msanii Harmonize kwenye shows mbalimbali ambazo yeye pia amekuwa akipewa kuendelea kujaza watu wengi sana, na hii ndivyo itaendelea kumpa yeye nafasi ya kuonekana kama best live act kwenye performance mbalimbali ambazo atakuwa anapanda nazo stejini. Kwa hiyo so far mpaka sasa hivi official issue ni kwamba Diamond Platnumz hataweza kuwapata wasanii Alikiba na Harmonize kwenye show yake hiyo ya Wasafi Festival 2019 ambayo inakaribia kufanyika mkoani Dar es Salaam siku ya tarehe 9. Lakini vile tumeona Diamond ameweza kuintroduce msanii mkubwa sana kutoka Nigeria, Lagos. Hapa tunamzungumzia Wizkid. Kwa hiyo tunaamini sana kwamba Wasafi Festival 2019 ukiachana na wasanii hawa wawili ambao watu wengi sana pia tuliwa expect, anamzungumzia Harmonize na Alikiba, bado show ipo pale pale na show bado itakuwa na balaa zito sana, kwa sababu tayari kumekuwa na wasanii wengi sana kutoka Tanzania, lakini vile vile kumekuwa na interswitch ya ladha nyingi sana za muziki ambazo pia zitapigwa siku hiyo ya tarehe 9 mwezi wa 11 2019. So stick na sisi Planta Media, subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Planta Media, lakini vile vile ugonge kengele ili uwe kwanza kabisa kupata update zote kutoka hapa Planta Media.